Yes Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Lakini leo tutabattle kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, issue ya Hamisa Mobeto pamoja na Azizi Ki. Mimi natamani kujua wewe hii issue imekufundisha nini au umejifunza nini kufuatia haya matukio yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii pamoja na TV mbalimbali, hasa TV ya Zamaradi ndio walirusha hii issue. So wewe umejifunza nini au umeweza kuokota kitu gani kwenye mfululizo wa matukio haya ya picha pamoja na video yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii? So kama unataka kujua sisi tumejifunza nini, kaa hapo hapo, endelea kufuatilia mtiririko mzima. Tutakuweka wazi kwamba tukio hili lina mafunzo makubwa sana kuanzia kwa wanaume, jamii, na hata kibiashara. Tukianza kabisa, tukio hili linatufunza nini, hasa kwa wanaume ambao wananisikiliza? Hili tukio lina maana kubwa sana, ni kwamba mwanamke yoyote mwenye malengo haangalii sura, na mwanamke malengo huwa wanaanza mapema sana kuwa na malengo, na siku hizi wamekuwa wakijiposition kwa sababu kiuhalisia jua ni kali sana linaloendelea kwa jiji kama la Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiendelea kujipamba kama mwanaume, kujitengeneza sura ili wadada waweze kukupenda, kujiweka kitozi kinini, lakini mwisho wa siku unaona picha kama hizi hapa zinazoendelea. Bwana Azizi Ki amemchukua Hamisa Mobeto, iwe kweli au sio kweli, lakini hii ina maana kubwa sana. Azizi muonekano wake na Hamisa ni kama vitu viwili tofauti. Yani Hamisa ni mtoto fulani ambaye watu walikuwa wanamchukulia kwamba labda atoke na mtu fulani ambaye tozi kachonga ndevu, anakaa saruni nini na vitu kama hivyo, lakini ametoka na mpambanaji Azizi Ki, mzee wa mashuti na vitu vingine kama hivyo. So kwa wale washikaji zangu ambao wako busy kujitengeneza muonekano, lakini huku kwenye utafutaji kidogo wamekuwa hawako vizuri, ningetamani kwamba waachane na hiyo, kwa sababu wanawake siku hizi wanapenda pesa, na ukiangalia kiuhalisia kwamba maisha bila pesa ni kazi ngumu sana. Yani napenda kutolea mfano kwa jiji kama la Dar es Salaam. Ukisha kuwa kwenye hili jiji, kila unachokifanya kinahitaji pesa. Kwa mfano unasomesha watoto pesa, unapolala pesa, unapokunywa ni pesa, ukitoka ni pesa, ukiingia ni pesa. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji pesa. So why wewe mtoto wa kiume hii 2025, labda una miaka 30, umekaa unajitengeneza sura ili uweze kupendwa na wanawake? Yani target yako ni wanawake, yani wakupende. Unadhani utakuwa na nafasi au utaendelea kulia na kujiingiza kwenye matatizo zaidi? So hiyo ni picha ya kwanza inatufundisha kwamba mwanamke mwenye malengo haangalii sura ya mwanaume. Kikubwa anaangalia pochi ya mwanaume imekaaje, yule mwanaume anaweza akampeleka sehemu gani. Haijalishi kwamba wataenda umbali gani, hiyo itajulikana huko huko, lakini yeye amesha sacrifice kwenye mti wenye matunda na sio mti ambao unaanza kuota matunda kwamba auvumilie afanye nini, no. So washikaji zangu mtaani, tunatakiwa tupambane sana na tuache hizi dhana kwamba wanawake bado wanapenda six pack, wanapenda sijui nini. Hivyo ni vitu ambavyo anaweza akavipenda kwa muda mchache sana, lakini maisha mengi huwa wanahitaji pesa na maendeleo sana, atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ujue sio kwamba tu wanawake tu wanapenda sijui vitu vizuri. Hapana, hata wanaume wanapenda vitu vizuri. Maisha mazuri ni mazuri tu, yani duniani ni sehemu ya kuishi, ufurahi, ufanye nini. So hakuna mtu ambaye anapenda kuchomwa na jua kama hili ambalo linaendelea Dar es Salaam kwa sasa. So ukiachwa kwa sababu hauna pesa, ile usichukulie kukuumiza na kuacha kabisa kutafuta pesa. Ukiachwa kwa sababu hauna pesa, jaribu kupambana na kutafuta pesa kwa juhudi, kwa sababu ile ikujengea hali kwamba mimi nahitaji kupambana zaidi na sio kuenda tena kumtafuta mtu mwingine ili akuache tena kwa sababu hauna pesa. Ukiachwa kwa sababu hauna pesa, tafuta pesa, yeah, ili wasije kukuacha tena sababu hauna pesa. So hii picha ya kwanza imetufundisha hivyo, mwanamke mwenye malengo haangalii sura. Hiyo tumeiona.
Ukiangalia sura ya Azizi Ki pamoja na Hamisa Mobeto, yes, inakwambia kwamba tutafute hela. Lakini hili tukio linatufundisha kwamba vipaji tulivyo navyo tuvitumie vizuri, kwa sababu vinaweza vikatupeleka sehemu kubwa, na sehemu yoyote unaweza ukafanya kitu chochote kile, kama ukiwa umejaliwa kipaji na kile kipaji kikakuletea nguvu ya pesa. So ukiangalia Azizi Ki ametokea nchi za huko mbali, lakini leo amekuja kufanya tukio kubwa hapa Bongo na amepata watu wengi. Wewe mwenzangu na mimi ukisema hata ufanye sherehe hapo mtaani kwako, unaweza kwanza watu ni kushikana, yani piga sana simu, fanya hivi sana, sijui fanya hivi bana, njoo bana, kuna issue yangu nichangie sijui shingapi. Lakini mshikaji amefanya tukio fulani ambalo watu wameitikia, kamera zimeenda na nini, kwa sababu ya kipaji chake ambacho hakukilaza ndani, alipambana kukionesha mbele za watu na ndio kinaleta hayo yote. So kipaji ulichonacho kitumie vizuri, kinaweza kikawa kibali cha kukufikisha mbali sana. So hiyo ni picha ya pili, inatuambia kwamba usidharau kitu ulichonacho. Kipaji chako inaweza ikawa ni mlango wako wa kutokea na kukupa heshima sehemu yoyote ile duniani unapokwenda. Ndio maana heshima hii ambayo Azizi Ki anaipata Tanzania, watu waliojitokeza ni kwa sababu ya kipaji chake. Angekuwa hana kitu ambacho watu wanaweza wakamwangalia, watu wanaweza wakamfata kwa sababu ya kitu hicho, asingekuwa na thamani hiyo. Kwa hiyo sababu ya mguu wake, mashuti yake na vitu vingine kama hivyo, leo iwe kweli au sio kweli, amekuwa ni shemeji wa Watanzania wengi sana. So Hamisa ni Tanzania mwenzetu, lakini mshikaji ni mtu wa kutoka nchi za huko. Leo yuko hapa na watu wameshangilia na vitu vingine kama hivyo. So nakukumbusha tena, wewe ukitaka kuoa au ukiwa na event yoyote, ukiona bado unatumia nguvu kuita watu, bado unatumia nguvu kuita watu, bado hujajipata. Mtu anayetaka kuja kwenye jambo lako, huwezi kutumia nguvu kumuita, huwezi kutumia nguvu kumuita. Huwa wanakuja wenyewe na huwa wanaomba hata wawepo ile sehemu ya lile tukio, wawepo ile sehemu ya ile historia ya hilo tukio. So tuendelee kujitafuta, tutumie vipaji vyetu vizuri ili viweze kutufikisha mbali zaidi. Lakini picha ya tatu ambayo tunaiona kwenye hili tukio ambalo linaendelea ni picha ya kibiashara. Hii kitu kinachoendelea kinaweza kikawa kina faida kubwa sana kwenye baadhi ya makampuni, lakini kwenye biashara mbalimbali. Kwa nini nasema hivyo? Duniani watu wengi hutumia story kuweza kukuza brandi zao, lakini pia kuweza kuingiza bidhaa zao sokoni au huduma wanazokuwa wanazifanya. So ukiangalia huu mtiririko wa Azizi Ki pamoja na Hamisa Mobeto, hata kama ni harusi kweli au ni ndoa kweli, lakini na imani kuna makampuni yatakuwa yameamua hata kudhamini hili tukio ili waweke pesa ili waweze kujitangaza kupitia hichi kitu. So hii story ni kubwa sana na imefuatiliwa na watu wengi sana. So ni rahisi sana. Kwa mfano ingekuwa imerushwa na Thejinnaz platform, leo Thejinnaz platform ingekuwa ni kitu kingine kikubwa sana, kwa sababu tu hiyo story imeonekana Thejinnaz platform, na hao ni watu ambao ni maarufu. Huku Hamisa amekuwa ni maarufu muda mrefu, lakini ni mwanamitindo, alikishajaribu kuimba kidogo, ameshatoka na watu wenye majina makubwa, kwa hiyo anajulikana. Huku Azizi Ki anajulikana kwenye football na vitu vingine kama hivyo. So wafanyabiashara wanatakiwa wajifunze kwamba kutengeneza, iwe ni kiki au ni kweli, lakini kitu ambacho kimetengenezwa au kinachoendelea kina faida kubwa sana kibiashara. Yani ukitaka kuuza kitu kuna hii story ambayo inaendelea, labda kama itaendelea uweze kupenyeza kitu chako, watu wengi sana watakifuatilia. Kwa mfano labda aseme kwamba tangazo ambalo mliliona pale barabarani limetoka Thejinnaz platform. Tunawashukuru sana Thejinnaz platform kwa tangazo lile pale zuri sana lililoonyesha kwamba tunaenda kufanya tukio fulani siku fulani, mimi na mtu wangu Hamisa Mobeto. So ile tu inatosha sana watu kumbe nani watu waliofanya lile tangazo Hawa Thejinnaz platform yo sijui nini uko, story inafanya watu waweze kufuatilia kitu. So hii story ni nzuri sana, na ukiangalia tuko kwenye wimbi ambalo wanawake wengi hawaolewi. Umeona? Yani wanawake wale wazuri hawaolewi, wako tu mtaani. Nani anamuoa mwanamke mzuri? So hii inafanya watu waamke, oh, Azizi Ki pamoja na Hamisa Mobeto wanaoana, hebu ngoja nifuatilie. So ukifuatilia unakutana na vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa vinakufaa. Labda story hii hapa labda tungeweka katikati, tukaweka labda duka ambalo linauza vifaa vya bei rahisi kabisa vya simu, ni Wabike Phone Accessories. Labda tangazo letu la Wabike Phone Accessories lingekuwepo kwenye story hii hapa, so ingesababisha watu waweze kumjua Wabike kwa urahisi zaidi. So hivi vitu vina faida kubwa sana, yani ina faida kubwa sana kibiashara. Kwa pale Zamaradi ndio amerusha hicho kipindi. So watu wengi ambao wanampenda Hamisa, watu wengi wanaompenda Aziz Ki, ambao labda kuwa mbali na mitandao wako au wako karibu na mtandao lakini wanataka kufuatilia kwa ukubwa, na imani kabisa waliweza kufuatilia kupitia Zamaradi TV na wakaenjoy. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu vizuri, na hata wafanyabiashara wengine, makampuni yangejifunza kutengeneza hivi vitu. Hii wabongo wanaita kick, lakini hivi vitu vipo kuna strategies za kufanya biashara yako iweze kujulikana kabisa, na ni sahihi kabisa, iwe ni kiki au ni kweli, lakini huu mkakati jinsi unavyoiandaa akili yako kuweza kufuatilia hili jambo ni jambo ambalo ni zuri sana kibiashara. Kwa hiyo ni picha tatu ambazo zinatufundisha kwenye hili tukio la Hamisa Mobeto. Picha ya kwanza ni kwamba mwanamke mwenye malengo haangalii sura, lakini picha ya pili ni namna ambavyo kipaji kinaweza kikakupa heshima sehemu yoyote ile duniani. Lakini ya tatu ni namna ambavyo story inaweza kubrandi biashara yako au kuuza biashara yako. So nilitamani wewe uniambie hili tukio limekufundisha nini? Mimi limenifundisha hivyo vitu vitatu. Cha kwanza ni hicho, mwanamke mwenye malengo haangalii sura. Ya pili ni namna ambavyo vipaji vinaweza vikawa mlango na kukupa heshima popote pale unapokwenda. Lakini cha tatu ni hiyo story nzima inaweza ikawa ina manufaa makubwa sana kwenye makampuni mbalimbali kuweza kuuza huduma zao na vitu vingine. So ninataka kusikia wewe umejifunza nini? Unaionaje hii story? Unaichukulia kuna engo gani? Uko kwenye negative au uko kwenye positive? Kama ni positive tuambie, kama ni negative tuambie kupitia hapo kwenye comment. Bana, wewe ni mdau wangu wa nguvu kabisa kabisa, na kuheshimu na kuthamini sana. Unaendelea kufuatilia hizi video kila siku. Ningependa usubscribe kama bado haujafanya hivyo, ili tuzidi kwenda mbali zaidi. Hii ni platform ambayo imejikita kuweza kuinua wajasiriamali mbalimbali kutokea hapa Tanzania, na tunafanya nao interview kila siku. So kama wewe unahitaji interview uko sehemu yoyote ile Tanzania, au unahitaji matangazo ya sauti na picha au matangazo ya sauti, unaweza ukatutumia ujumbe WhatsApp kupitia 0653 28 38 90. Ukifanya hivyo umenitumia mimi mwenyewe ujumbe Mr. Ndeme hapa, then sisi tutalifanyia kazi. Ukiwa sehemu yoyote ile Tanzania, tunaweza tukafanya kazi na wewe. Lakini kwa msimu huu hapa ukifanya tangazo kwetu unapata ofa ya kufanyiwa mahojiano bure kabisa, na lengo ya mahojiano ni kutanua wigo wa soko lako. So huku YouTube huwa tunapata watu 100, 200, 300, bado tuko chini, lakini hao watu pia ukipata wateja watatu au wanne kwenye biashara yako ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana. So unapoongeza namba hata kama ni mtu mmoja kwenye biashara ni jambo nzuri sana. So fanya hivyo ili tuwe tunakwenda sawa bana. Mimi nashukuru sana, ningetamani kuona comment.